Jabu Bunduki Light Mkuki, mtazamaji wa Boxing Safari popote unaponitizama, sura ya kazi, sura ya vitasa, sura ya mawe ndio hii hapa. Ni kuelekea tu tarehe 27 Januari 2024 katika visiwa vya Zanzibar kule visiwa vya Karume, marehemu Mungu amrehemu kwa alipo. Katika kutamatisha sherehe hizi za mapinduzi, Peak Time imeenda kufanya pambano ama inaenda kufanya pambano kubwa kabisa la kimataifa la Mtata Mtatuzi, wanamsimamisha Hassan Mwakinyo versus Mbia Kanku, na vile vile kuna pambano la wakina dada, na miongoni mwa pambano hilo linamhusisha bondia mrembo kuliko mabondia wote Tanzania, Deborah, na kwa namna moja ama nyingine nipo naye hapa, ataweza kutuambia licha ya urembo aliokuwa nao, je, kuelekea tarehe 27 amewaandalia nini Watanzania kwenye pambano hilo. Naitwa Hamadi Kombo, ambatana nami mwanzo hadi mwisho. Deborah, tuanze na majina yako matatu Watanzania wakufahamu, na vile vile tunaelekea Mtata Mtatuzi, maandalizi yamefikia wapi?
Kwa majina naitwa Deborah George Mwenda, mimi ni bondia wa kike. Tunaelekea kwenye pambano, nimejiandaa vizuri. Yeah, napenda kumwambia mpinzani wangu niko vizuri.
Hivi Deborah, wewe ni mwenyeji wa Iringa ama Mbeya?
Mimi ni mwenyeji wa Makambako, Njombe, iko mkoa wa Njombe.
Sio Iringa tena.
Ilikuwa Iringa zamani.
Sasa tumekuona sasa hivi uko Dar, unaweza kuambia Watanzania siri ni ipi?
Nimekuja kuweka kambi kwa ajili ya hiyo mechi.
Umeona kutoka Njombe hadi Zanzibar ni mbali, bora usogee kidogo ili mradi uzoee mazingira ya joto joto, sio?
Yeah.
Pengine Watanzania wanaokutizama hivi sasa wangependa kufahamu tunafanya maandalizi kuelekea kwenye pambano la Mtata Mtatuzi dhidi ya bondia gani, na kiwango chako na chake unakionaje?
Tunafanya mapigano na Zulfa Iddy. Kiwango chake hakinitishi. Yeah, kiwango chake hakinitishi, kwa ndio maana hata tumepangwa wote.
Kwa hiyo unawaambia nini mashabiki wa masumbwi hasa kutokea kule nyumbani Njombe, Dar es Salaam na huko Zanzibar ambao wanalisubiri pambano lako kwa hamu na ghamu?
Nimejiandaa vizuri, nimeandaa mchezo mzuri. Kwa hiyo watazame. Yeah, watazame kwa walioko mbali ambao hawezi kufika Zanzibar, waangalie kupitia TV. Kwa ambao wanaweza kufika Zanzibar wanakaribishwa waje waangalie mchezo mzuri.
Na tutegemee mchezo wa aina gani, vile ambavyo Watanzania wamekufahamu kwenye michezo kadhaa, ama unakuja na kitu kipya ukilinganisha unaenda ugenini?
Watarajie mabadiliko kwa sababu nimejiandaa vya kutosha. Mechi yangu ya mwisho ilikuwa muda mrefu. Kwa hiyo watarajie vitu vipya.
Tukirudi nyuma kidogo, pambano gani ama pambano hili ambalo unaenda kulicheza linakuwa pambano gani, pambano la ngapi kwa mapambano ya kulipwa yani pro?
Hili litakuwa la tatu.
Na vipi hayo ya nyuma yalikuwaje matokeo yake?
Nilishinda.
Yote?
Yeah.
Ulishinda mapambano yote. Mtazamaji wa Boxing Safari, huyu ni Deborah Mwenda ambaye ataenda kuzichapa na Zulfa Iddy kutokea pale Keko jijini Dar es Salaam, ambaye anafuliwa na mwalimu kutokea Zanzibar. Mapambano kama haya ni mapambano makubwa na kimataifa, na imekuwa aghlabu sana kwa mabondia hasa wa kike kuyapata mapambano kama haya. Wewe ili pambano umelipokeaje?
Nimelipokea vizuri pia, nashukuru sana. Yeah, nashukuru kwa kupata nafasi ya kuonyesha boxing kwenye pambano kubwa kama hilo la kimataifa.
Na anakutizama hapa Zulfa, unamwambia umemwandalia kitu cha aina gani kwenye pambano lenu?
Sijamwandalia kitu tofauti, ila nimeandaa boxing. Tutacheza boxing, hatutakuwa na vurugu. Yeah, napenda kumwambia vurugu hazitakuwepo, tufanye boxing, tutafanya boxing.
Hamtafanya vurugu, mtafanya boxing. Ulinukuliwa na vyombo vya habari kwa kuna watu ambao ama kuna mabondia wa kike ambao uliwaita ni mabibi. Unaweza ukawa mention hao ni mabibi, hao mabibi, na unawaambia nini baada ya pambano hili?
Tunasema mabibi kwa maana ya kwamba wao wako muda mrefu kwenye tasnia ya boxing. Kwa napenda kuambia nakuja. Yeah.
Unakuja kufanya mapinduzi kama pambano ambalo linavyodai kuhusiana na sherehe za mapinduzi.
Yeah, nakuja huko huko, nawafuata.
Kwa hiyo akina Stumai, sijui akina Zulfa Macho, sijui akina nani, wote kwa hiyo wajiandae.
Mabondia wote ambao wapo kabla yangu. Yeah. Wajiandae tu kwenye uzito wangu.
Na kuna bondia mmoja anaitwa Sarah Alex kutokea Arusha, naye anasema ni bondia mrembo. Wewe naye unadai ni bondia mrembo. Na vile vile ninavyohisi kama mpo kwenye uzito sawa. Vipi ikitokea promoter akisema bwana tunataka tuweke kazi hapo ili mradi tumjue nani mrembo na nani mfanyaji kazi, una lipi la kusema kwenye hili?
Sina la kusema, sisi ni mabondia ko kama kuna tuna mechi uzito tutafanya kazi.
Au sio?
Yeah.
Una lipi la kumwambia mpinzani wako Zulfa Iddy kwenye pambano lenu kwa kumalizia kuelekea tarehe 27 Mtata Mtatuzi kwenye kutatua ule utata?
Napenda kumwambia katika huo utata mimi nitakuwa mtatuzi, kwa hiyo hivyo niko vizuri, asijiandae kinyonge, niko vizuri.
Katika huo utata mimi nitakuwa mtatuzi, asijiandae kinyonge, akae vizuri. Ni maneno hayo ya Deborah Mwenda akimwambia Zulfa Iddy kutokea pale Keko. Ni kuelekea tu tarehe 27 Januari 2024, Mtata Mtatuzi, Hassan Mwakinyo Champez vs Bia Kangu kutokea Kongo. Pambano hilo litaenda kufanyika huko visiwani Zanzibar. Ni kilele tu cha sherehe za mapinduzi ya visiwani kule Zanzibar, na kwa namna moja ama nyingine jiandae kushuhudia pambano ama burudani ya aina yake kutokea Peak Time. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Tukutane hiyo tarehe 27, Mtata Mtatuzi.